Mashalom Jaki na Mwalimu Isaya.
Mm.
Katika wanafunzi wa Yesu naona kuna wadada Mariam Magdalena, Yohana nduguye, Kuza wa Suzana walikuwa wanamhudumia Yesu.
Mhm.
Je, walienda wapi baada ya Yesu kuondoka? Na wadada hawa hawakutoka hata na karama ya kuwa waimbaji au wahubiri jamani?
Mhm.
Maana sisikii habari zao kabisa. Asante sana. Mimi ni Susan muuza vitafuno wa Mbezi maduka sita.
Mhm.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Je, wadada hawa walienda wapi baada ya Yesu kufufuka? Kwa sababu katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na wale wa 12, wale wanaitwa ni thenashara.
Mm. Ndiyo. Mm.
Thenashara wale mitume aliowateua, lakini kukawa na wanafunzi 70 ambao pia aliwatuma wawili wawili, lakini pia vile vile kukawa na wanafunzi 120 na wao waliwatuma pia wawili wawili, alafu kukawa na waumini sasa au wafuasi wa Yesu Kristo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa hawa wanafunzi wa kike huwapati miongoni mwa wale 12. No, hawa watakuwa miongoni mwa wale 70 na wengine miongoni mwa wale 120.
Mm.
Kwa nataka tuliweke hivyo, mtu asije akasema mbona wale walikuwa ni wa kiume na hapa anasema kuna wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wa kike, kwa sababu Yesu hakuwa na wanafunzi 12 tu.
Mhm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Wale 12 walikuwa wameteuliwa kwa ajili ya kazi maalum, ndio maana wao majina yao hawaitwi tu wanafunzi, waitwa thenashara.
Mm.
Manake ni mitume hawa ambao Yesu Kristo aliwateua, alafu ndani yao akaweka utume. Kwa hiyo iko hivyo.
Mhm.
Sasa wadada hawa walienda wapi baada ya Yesu kufufuka?
Hata karama ya uimbaji, hata zaburi hawajaimba, hata tenzi ya rohoni.
Karama ya uimbaji. Yeah.
Eh.
Mm. Kimsingi waliendelea kuwepo na walikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi walioeneza Injili baada ya Yesu Kristo kupaa.
Mm. Mhm.
Isipokuwa habari zao hazikuandikwa ama kuwekwa kwenye Biblia tunayoisoma hii, ambayo tuseme hasa ni Agano Jipya ambalo tunalisoma, kwa sababu Agano Jipya lenyewe limejikita zaidi kuelezea mambo makubwa aliyoyafanya Bwana wetu Yesu Kristo na sio historia ya kila mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Mm.
Hapana, haikuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona habari zao hauzipati kwa wingi, kwa sababu hii Agano Jipya sio kitabu cha historia.
Mm. Mm.
Agano Jipya ni kitabu cha mambo ambayo Yesu Kristo aliyafanya, ndio inaelezea pale. Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Sasa kwa mantiki hii ni kwamba si kana kwamba hawakupata vipawa mbalimbali. No, walipata, na ndio maana unaona kwa sababu ya imani yao ya kumwamini nabii mkuu wakati ule ambaye alikuwa ni Yesu Kristo, wakati alipokuwa amekufa, Biblia inatupa picha kuwa walikwenda kaburini kuliona kaburi la Yesu Kristo. Manake kama wasingekuwa na kipawa chochote wangesema amekufa basi na sisi wacha tuendelee. By the way, unakumbukaga Petro, yeye baada ya kuwa Yesu amekufa, nafikiri alijua habari ndio imeishia hapo, akaacha akarudi kuvua samaki.
Mm. Mm.
Vua samaki, alafu anashangaa anatokewa na mtu hivi, anamwambia Petro vipi?
Eh.
Hajatambua.
Mm.
Yuko alafu yuko empty kabisa huko, yani yuko uchi kabisa hivi.
Yeah.
Sasa baadaye anakuja kushtuka hivi ni Bwana, alikimbia kwenye maji akaenda kujificha.
Akajifichia.
Kwa sababu akasema imekuwaje?
Mm.
Kwa sababu lakini hawa unaona imani yao ilikuwa iko kubwa kiasi kuwa hata waliweza kwenda hata kaburini.
Ndiyo.
Hawa wanafunzi wanawake hawa ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu.
Mm. Ndiyo.
Ningeomba hapo tusome kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Mhm. Ndiyo. Sawa.
Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Wa kwanza, yes.
Biblia inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio. Unaona hapo ilikuwa inaonekana kama ndio ulikuwa mwisho wa Yesu duniani, lakini hawa wanawake hawakuwa wameachana naye kabisa, kuonyesha kuwa bado walikuwa na imani kubwa sana na Yesu Kristo mpaka wanaweza wakaenda kaburini kwenda kuliangalia, wakati kuna aliyekuwa mwanafunzi kabisa pale, huyu ameenda kuvua samaki.
Mm. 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 Tena aliyeachiwa funguo.
Umeona, kwa sababu sasa nafikiri alikata tamaa, akasema sasa hapa itakuwaje hapa?
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa aende huko kwenye uvuvi wa samaki. Lakini sasa unaona hawa waliendelea na hiyo kazi.
Mm.
Na tutasoma hapa andiko lingine ambalo linaonyesha sasa kuwa bado waliendelea.
Ndio.
Ndio maana nikasema wanaweza wasitajwe kila mtu kwa jina lake kama Luka 8 pale inavyowataja na kama hii Mathayo 28:1 inavyowataja, lakini kuendelea waliendelea. Isipokuwa sasa Agano Jipya sio kitabu cha historia ya kila mwanafunzi au ya kila mtu kwamba ielezee. Yaani ingekuwa hivyo ndo Biblia isingetosha, sisi tungekuwa tunaibebea wapi? Kwa sababu sasa ingeandika kila mmoja aliyekuwepo wakati wa Yesu, afu iandikwe huyu huyu huyu, manake isingetosha. Kitabu cha Matendo ya Mitume
Ndio.
sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14.
Sawa. Biblia inasema hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Ndiyo. Kwa hiyo umegundua kitu hapo kuwa hawa wote ni wanafunzi wa Yesu hawa.
Kabisa.
Kwa sababu hapa tunaongelea wakati Yesu ameshapaa tayari kwenda mbinguni. Kwa hiyo hawa wote wanafunzi wa Yesu wale 11 wapo, kwa sababu Yuda yeye ndo hivyo habari yake iliondoka.
Ndio. Ndio.
Ni huku mbele ndo wanapigia sasa kura mwanafunzi mwingine wa kuweza kushika ile nafasi kati ya wale thenashara 12.
Ndio.
Kwa hapa kwenye huu mstari umeona hao ni wanafunzi wa Yesu. Ndiyo mstari wa 14.
14.
Ehe.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Ehe. Huu mstari wa 14 unaposema pamoja na wanawake, ni hao sasa aliowaulizia ndugu yetu Suzani. Kwa Biblia haikuwa na muda mkubwa sana wa kuwataja kila mmoja kwa majina yao, isipokuwa Mariamu mama yake na Yesu, kwa sababu ya upekee wake.
Yes. Ndio.
Ndio maana unaona andiko hapo lina nini, linamtaja sasa, kwa sababu limemtofautisha kwa sababu baba yake, maana yake huyu ni mama sasa wa master mwenyewe.
Limemtofautisha. Yes.
Ndio maana amesema sasa kwenye ile amesema walipokuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Kwenye kusali humo kulikuwa na waimbaji, kwenye kusali humo kulikuwa na wahubiri, kwenye kusali humo kulikuwa na mashemasi, wanawake hawa. Ndio maana amesema pamoja nao wanawake, alafu na Mariamu mamake Yesu na ndugu zake.
Na ndugu zake.
Manake wote wako pamoja hapa. Ndio maana nikasema kwa sababu ya upekee wa mama, manake andiko hapa sasa limemtofautisha kidogo na wale wanawake wengine.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanawake waliendelea, si kana kwamba hawakuwepo, walikuwepo na waliendelea na kazi iliendelea kubwa sana huku mbeleni, isipokuwa Agano Jipya sio kitabu cha historia.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Yaani kwa mujibu mwalimu tunaweza tukawaza kwamba kwa sababu pia walikuwa wana ile kasumba bado ya wanawake sio kuhesabiwa au kuandikwa, ndio maana habari zao hazijaandikwa.
Yeah. No, mbona wakina Suzana wameandikwa? Mbona wakina Mariamu wameandikwa? No, ni kwa sababu ya nimesema kama nilivyosema kuwa Agano Jipya sio kitabu cha historia.
Okay.
Ndio maana yani sio kitabu cha historia. Hata Yesu mwenyewe hakijaandika historia yake, kimeandika matendo yake aliyoyafanya.
Okay.
Yani ndio maana hatuoni historia ya Yesu. Ndio maana unaona watu wengine wanauliza swali, tunamuona Yesu akiwa na miaka 12 yuko hekaluni, ghafla anakuja kutokea na miaka 30. Hapa katikati alienda wapi hapa? Ni kwa sababu Agano Jipya sio kitabu cha historia, ni kitabu kinachoelezea matendo ya Yesu Kristo.
Sawa.
Kwa hiyo waliandikwa, lakini si kana kwamba hawakuandikwa. Maana tumeona majina yao, wengine baadhi wanatajwa na hao wanawake, hata Mariamu naye anatajwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini pia kwa sababu watumishi wengi walikuwa ni wanaume ndo wenye
Wenye vyeo.
kama angekuwepo mwanamke mwenye nguvu kipindi hicho kama wakina Paulo na wakina Petro, pasina shaka angeandikwa. Lakini kwa jamii ya Wayahudi ili waweze kukukubalia, usingeweza kumweka mwanamke awe nafasi ya juu sana kutokana na utamaduni zao zilivyokuwa.
Okay. Oh. Sawa.
Yeah.
Hapo umetusaidia. Maana tumekumbuka moja ya uliwahi kutuelimisha kuhusiana na idadi, masuala ya kuhesabu.
Yes.
Nikawaza labda hiyo kasumba ilikuwa imeendelea, lakini kwa huo mtazamo pia tumeelewa.
Yeah.
Sawa, ni swali la pili hilo ambalo tumelisikia hapa. Mwenzetu Susan aliuliza tu vizuri, Anasikia majina hapo ya wanafunzi wa Yesu. Anaona kulikuwa na wadada kama Maria Magdalena, Yohana nduguye Kuza na Suzana, walikuwa wanamhudumia Yesu. Je, walienda wapi baada ya Yesu kuondoka? Na hawa wadada jamani, hawakutoka hata na karama ya kuwa waimbaji au wahubiri? Maana sisikii habari zao kabisa.